Na nikashangaa ati the government is forming a religious affairs commission. Umesikia kitu kama hiyo?
Ya kidini. Jopo kazi hili lililowasilisha ripoti kwa Rais William Ruto hii leo pia limependekeza makundi mapya ya kidini kupigwa msasa mkali zaidi kabla ya kupewa vibali.
Katika ripoti hiyo iliyokabidhiwa Rais William Ruto Jumanne katika ikulu ya Nairobi, jopo kazi hilo linaloongozwa na Mutava Musyimi limetoa mapendekezo kadhaa ambayo inasema yatasaidia kuondoa mafunzo potovu na ya kuchochea kutoka kwenye madhabahu. Mojawapo ya mapendekezo hayo ni kubuniwa kwa tume ya masuala ya kidini ambayo itakuwa inayasajili makundi yote ya kidini Kenya, kupiga msasa makundi yaliyo na mafunzo potovu, kuunda sera ya kidini nchini na kushauri serikali kuhusu masuala ya kidini.
Number one is to protect our freedom of religion in Kenya and to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons.
Tume hiyo itakuwa na mwenyekiti atakayeteuliwa na rais, mwanasheria mkuu, mwakilishi wa muungano wa mashirika ya kievangelisti, mwakilishi wa muungano wa makanisa nchini NCCK, mwakilishi wa makasisi wa Katoliki, mwakilishi wa baraza kuu la Waislamu nchini SUPKEM na mwakilishi wa baraza la Wahindu nchini. Mapendekezo mengine ni kubuniwa kwa afisi ya msajili wa makundi ya kidini na pia kubuniwa kwa mahakama ya kutatua migogoro ya makundi ya kidini. Mapendekezo mengine ni kukazwa kamba kwa usajili wa makundi ya ibada, ikiwemo kuwepo kwa jopo maalum la kukagua maombi ya usajili, machifu na wazee wa mitaa wakihusishwa kwenye mchakato huo. Ripoti hiyo pia inapendekeza kwamba makundi yote ya kidini yatakuwa yakitoa hesabu za fedha zote ambazo zimepokea kila mwisho wa mwaka.
Mumesikia? Ati Religious Affairs Commission. Nani watakuwa wanawalipa? Nani wanawalipa? Religious Affairs Commission. Huyo mwenye anasimama pale mwenyekiti, si ni mtu wa kidini? Analipwa na nani? Do you think the Religious Affairs Commissions will again check on the apostasies of the nation, of the kings? Swali ambalo tunajadili hapa katika History Repeat, je, can religion and the state unite control the religious affairs? Unanipata eh? Preparation for the final showdown eh? Shetani ni mjinga, lakini pia ni mwere. Wewe unaona ujinga wake ndio mwingi ama werevu wake? Si tunakubaliana ni mjinga na pia ni mwerevu. Sasa tutauliza, je, ujinga wake ndio mwingi ama uwerevu wake ndio mwingi? Na kama uwerevu wake ni mwingi, huu uwerevu wake ni mwingi upande gani? Maana leo wanadamu hawaelewi, lakini kuna mambo shetani anaelewa. Can religion unite with the state to control the religious affairs? Sawa? Na ni kriteria gani itatumika eh? Ni kitabu gani kitatumika eh? Si ndio? Sio ni swali kubwa watu wanauliza. Ndio katikati ya wiki nimesikia kuna proposal kutakuwa na a religious court eh? Eh? Koti ya kidini. Swali inakuja, watatumia kriteria gani? Ni kitabu gani kitatumika na ni doctrine gani itatumika kuamua nini? Religious affairs. Maana Biblia imerekodi na kunakili matukio ambayo yanatokea wakati dini na serikali zimeungana. Haijalishi zinaungana kwa msingi gani. Zinaweza kuwa zinataka kuungana, watu wa dini wakiona ya kwamba serikali inaweza wasaidia. Sawa? Wanatumia neno linaitwa streamlining religious. Si umalize statement. Si useme activities. Si ndio? Si ni streamlining. Tunataka kuanza katika history. Tukikuja polepole tuingie in the sixth trumpet, alafu tulete matukio tuangalie kama ni kitu ambacho iko practicality. Wakati serikali ya Vatican inatawala kutoka 538 mpaka 1798, wakati Mungu anainua Protestant Reformation, unajua wana matengenezo. Mungu aliinua nani? Martin Luther.
Martin Luther anainuka 1500 kwa sababu alitaka kuleta matengenezo ya kidini. Kitu cha kwanza waliona serikali na dini zimekamatana to find a common goal of controlling religion. When the state begins to enact laws to control religion, that is the end of religion. Na inamaanisha wale ambao watakuwa na kinyume of such religious bodies, they will be termed as heretics, eh? Vile ambavyo ilifanyika wakati wa Dark Ages, Dark Ages. So the history of the Dark Ages ni muhimu. Na hapo katikati, wakati Martin Luther anainuka, anaanzisha kitu kinaitwa Protestantism, yani kupinga kitu ambacho walikuwa wanapinga ni the unity of church and state. Na mimi nakwambia ukweli, utaona shida ile itakuwa hapo mbele. Wacha vile Trump anasema, unajua tunataka kurudi kwa kanisa na serikali. Wewe mumemsikia vile anaongea? Mnamsikia? Ama nyinyi hamuonangi TV news? Unajua kuna watu wanakaa tu wanashtukia huko mbele. Ati hujui nini imefanyika hii wiki? Nini ilikuwa inafanyika? Hana habari. Hamujasikia vile ana kampeni kule Marekani, vile anasema, vile atafanya, hamusikii? That is a snare. Ni ujanja wa shetani. Amina. So Lucifer alisema, I will put state and religion pamoja ili mataifa yasiwe na. Kwa hivyo mataifa yote ndiyo yakose nguvu. Nini cha kwanza Lucifer anataka kufanya? Alete kiti serikali 1 2 pamoja. Daniel chapter 2 verses number 44. Daniel si 42, si 44, nataka usome verse 42. Danieli alionyeshwa kipindi cha mwisho. Alionyeshwa katika nyayo za miguu. Alionyeshwa mchanganyiko wa nini na nini. Ngoja uone.
Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo.
Subiri. Alionyeshwa nusu chuma na nusu Endelea.
udongo. Kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika.
Subiri. Umekamata hiyo? Kwa hivyo chuma na udongo zinapoungana ni nguvu ama ni nguvu kidogo na kuvunjika vunjika? Is it weakness or is it strength? Si ni weakness. Sasa tutafanyaje? Chuma inasimamia nini? The state, Rome. Rome, chuma. Haya, na udongo. Udongo sinasimamia watu wa Mungu. Si Jeremiah anaambia Mungu, Israeli wanasema unifinyange kama udongo. Si ndio? Kwa hivyo watu wa Mungu katika Biblia wanafananishwa na udongo. The church and state. Chuma na udongo. Sasa mko tayari? Tukiangalia katika historia peke yake inatuonyesha kwamba hiyo kitu haiwezekani ama inawezekana. Chuma na udongo zinaweza ungana. Chuma ipate nguvu kwa udongo na udongo ipate nguvu kwa chuma. Zinaweza? Basi ni nini inafanyika kipindi cha mwisho? Na msisahau ya kwamba Kenya ndiyo nchi ambayo iko na historia kubwa ya ajenda nyingi za United Nations. Wale ambao wanasoma wanaelewa the United Nations Sustainable Development Goals. Mnaelewa? Mnaelewa, eh? Kwa hivyo the religion must come into play in the last days. Tuko pamoja? Na shetani atatumia ajenda yoyote ile aweke stage yake mpaka ionekane kuna issue, eh? Kwanza hawezi kuja tu wewe. Shetani si mjinga, na ndio nikawauliza, ujinga wake ndio mwingi ama uwerevu wake? Ndio dini na serikali zikuje pamoja. Shetani atakaa tu atiendeni, si ataleta kitu kwanza ionekane, na hiyo kitu ionekane ni mbaya, si ndio? Alafu baadaye iletwe nini? Suggestion ambayo ni solution. Nani yako nyuma ya hiyo solution? Lucifer. Sasa tunaanza kazi. Nyinyi mliona news juzi wakati religion inakuja, religion. Unajua mimi nashangaa na Waprotestanti. Unajua makanisa ya Jumapili hawaelewi kitu wanafanya.
Did you know that? They think they are protecting religion, but they are enacting laws ambazo hata wao zitawasumbua. Did you know that? Mnajua hivyo? Hata kama si Waadventista, hata wao zitawasumbua. Mfano, nataka tutulie niwaonyeshe kitu. Under the sixth trumpet kuna matukio ambayo huenda yatajirudia kwa njia tofauti kipindi chetu. Wakati Lucifer na shetani anajaribu kuleta dini na serikali pamoja. Unanielewa? Lakini Isaiah chapter 10 verse 1 and 2.
Ole wao wawekao amri zisizo za haki
Ole, na hapo ndio ulimwengu unaenda. Hapo ndio Kenya inaenda, nitakuexplainia. Ole wao wawekao amri zisizo za haki
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha mhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao.
Subiri. Hilo andiko linamaliza kusema na kuwanyang'anya
watu wangu,
maskini wa watu wangu haki yao.
watu wangu
So kuna kitu kinaitwa conflict of interest in religion. Na shetani atafanya vyovyote alete hizo mbinu mbili. Ninawauliza swali. Kipindi cha mwisho leo ukiangalia religion katika Kenya hii, unaona religion inakuja pamoja. Unaona Waislamu wamekuja wameketi, si ndio? Si ndio? Ama nyinyi ndio wageni? Na unaona Wakristo pia wanaketi, wanasema tushikane pamoja, tuweke sheria ambazo zitagovern dini. Na unajua wanasema dini hawajui. Hawajui. Mfano, Qur'ani inasema Yesu si mwana wa Mungu. Kweli uongo? Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ukweli uongo? Sasa ni sheria gani hiyo itadhibiti religious extremism? Mfano nikisimamisha speaker pale nje in the near future, maana hawa wameingia katika mtego. Wanadhania wanasaidia dini, si ndio? Unaona vile ni ngumu. Si wanadhania wanasaidia dini? Sasa inamaanisha in the near future nikichukua microphone niseme Yesu mwana wa Mungu, nitaitwa nani? A religious extremist. Nikisimama niseme njia ya kwenda mbinguni ni moja, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Wewe unadhania Muislamu ataona aje? Ataona aje? Na si wataitana baraza waende kwa ile sheria waliweka. Na si rais ameiweka muhuri akasema hatutaki extremism, si ndio? Kwa hivyo itabidi Wakristo waanze kulegeza legeza kamba ndio wakuwe marafiki wa serikali. Na ndio nikauliza hivi, katika Biblia nionyeshe nabii mmoja, nionyeshe mitume waliofanya mikataba na serikali za dunia, nionyeshe mmoja. Si unionyeshe mmoja kwa Bible. Hebu soma 1 Kings chapter 17. Hizi ni vitu ambazo zinafanyika katika nchi hii ya Kenya. Na dini ama viongozi wa dini hawaelewi. Leo tunaangalia Uislamu unakuwa na nguvu, wanaenda mpaka kwa meza, wanaungana na Ukristo na wanaleta dogma zao. Wanaweza kuungana na dini pia waseme tunataka a religious court to deal with the religious affairs. Watatumia kitabu gani? Ni gani hiyo? Leo nikisimama niseme ubatizo ni wa maji mengi, na huyu anasema mimi nabatiza kwa kichwa, na tuanze kuzozana. Religious extremism. Sitapelekwa hiyo kotini. Sasa huyo jaji wa hiyo koti atatumia kitabu gani kutuamua? Ndio nasema mambo ya dini haiwezekani. Yesu alisema ya Kaisari mpeeni, na ya nani? Na ya Mungu achane nayo. Ninakuja hapo. Whatever the situation, if the religious world will realize the kind of hole they are going to get into, hawangefika hapo. Hawangefika hapo. Hiyo inaenda kuinterfere na freedom of conscience. Inaenda conscience. Soma hiyo 1 Kings chapter 18 anzia verse 17. Nakuja pole pole. 1 Kings.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya.
Subiri. Ahabu ni nani? Huyo si ni mfalme? That is the state. Huyo ni kiongozi wa state. Ahab ambaye ni mfalme. Alipomwona Eliya, Eliya anasimamia kanisa la kweli. Hawa ni Israeli wa kweli.
Eliya ni nabii wa Mungu. Maandiko yanasema Ahabu alipomwona Eliya nabii wa kweli,
Ahabu akamwambia,
Ahabu akamwambia Eliya, yani serikali ikaambia kanisa ya kweli,
Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
je, Kanyaga breki hapo, ilifika aje? Kwa nini Ahabu anaambia Elijah ya kwamba yeye ni mtaabishaji? Kwa nini? Na sio yeye tu. Wakati Ahab alikamatana na nani? Jezebel. Kwa hivyo kulikuwa na muunganiko, church and state, apostate church and state, eh? Si ziliungana? Walipoungana, kitu gani kilifanyika in the name of protecting religion, si ndio? Si waliweka sheria, si ndio? Si walikuwa wanataka kulinda religion of Israel, eh? Sawa? The church and the state unite, si waliungana, si ndio? Sasa sikiliza Elijah. Elijah anasema hivi, maana Ahabu anasema you are a troubler, wewe ni mtaabishaji, unatutaabisha. Eh? Hamoni tushaungana? Eh? Hamoni hata tushaweka? Eh? Eh? Our differences aside, tunataka tusimame kama religion. Na nikashangaa ati the government is forming a religious affairs commission. Umesikia kitu kama hiyo? Mumesikia? Ati Religious Affairs Commission. Nani watakuwa wanawalipa? Nani wanawalipa? Religious Affairs Commission. Huyo mwenye anasimama pale mwenyekiti, si ni mtu wa kidini? Analipwa na nani? Do you think the Religious Affairs Commissions will again check on the apostasies of the nation, of the kings? Watakuwa na hiyo power ya kuangalia uasi na kucheck, because the work of the church is to check the apostasy na kufanya nini? Kuadvise. Lakini sasa dini imekuwa sehemu ya serikali, si ndio? Ama ni mimi ndio ninaona peke yangu? Sio ndio ilifanyika Dark Ages, wakati wa Dark Ages. Wale ambao walitoka from the persecutions of 1798, wale walitoka papacy persecution, walipoingia meli inaitwa Amerigo wakasafiri. Walipofika kule North America, mahali kulikuwa na Red Indians, wakatua. Ni nini waliomba Mungu? Waliomba Mungu wakasema, Mungu, tumekuja katika nchi ambayo tutakuabudu kulingana na nini? Uhuru wa dhamiri. Na wakasema, wakaapa ya kwamba the church ama religion and state ni mambo mangapi? Mambo mawili. Na wale ambao waliingia pale, sikiliza vile waliandika kabla hujaenda pale. Sikiliza. Kulikuwa na jamaa mmoja anaitwa James Madison. James Madison aliandika akasema hivi, the purpose of separation of church and state is to keep forever from these shores the ceaseless strife that has soaked the soil of Europe with blood for centuries. Ati sababu kuu ya kuweka kando kanisa na serikali ni kujaribu kuzuia umwagikaji wa damu ya isiyo na hatia ambayo ilikuwa Europa miaka nyingi, miaka nyingi. Unaona hii? Maana hapo ndio itaenda. Unataka kuniambia jaji wa mahakama ya Christian Affairs Liberty atakubaliana na mimi katika doctrine? Sitagongana. Na kwa sababu yeye ako na mamlaka na mimi hataki kukubaliana na mimi katika Biblia. Atafanya nini? Si ataenda kwa sheria. Sheria itasema nyinyi hamtaki kuungana na wengine, hiyo kanisa fungeni. Si unaona ananidhulumu. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Umeona eh? Unanipata? Soma hiyo, endelea. Elijah alisemaje? Na ndio tukauliza mtu mwingine juzi. Ukisoma katika Bible, ni wapi serikali imewahi ungana na kanisa katika Agano la Kale? Where? Where do we find the true prophets in the Bible feasting with the kings, eh? Wapi? Sio ni Elijah? Si Jeremiah aliwekwa kwa shimo ya matope?
Taja mwingine, taja, wataje tu katika Biblia. Si ni wengi? Si ni wengi ukina Daniel, si ndio? Nani wengine? Si wako wengi? Okay? Ni wapi walikuja kuingiliana na serikali wakakubaliana? What about John the Baptist? Nini ilifanyika? Kichwa, eh? Angalia Great Controversy. Weka mtumishi tusome hii yenye ulikuwa umeweka. Great Controversy 581 paragraph 1. Inasema, let the principle once be established in the United States. Ati in the what? Kuna principle ambayo iliwekwa zamani katika United States. Na utaenda Revelation 13 verse 11 nikishasoma hii, eh? Hiyo principle ambayo iliwekwa United States, that the church may employ or control the power of the state, that religious observances may be enforced by secular laws. In short, that the authority of the church and state is to dominate the conscience, and the triumph of Rome in this country is assured. The triumph of? Wewe ni nani unakuja kushangilia ya kwamba the church ina control the consciences of the people through the laws of the state? Nani anakuja kushangilia? Nani wako hapo nyuma wanangojea hiyo kitu ifanyike? Roma. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kiko nyuma ya hiyo mpango. Nani huyo wako hapo? Who is behind the curtain? Anangojea kufurahi. Roman papacy. Na kama ako hapo nyuma anangojea kufurahi, inamaanisha nini? Inamaanisha katika Biblia, katika nini? Tunaambiwa ya kwamba Spirit of Prophecy inatuambia, na mtumishi alikuote, it is a backsliding church that we, hizi quotations si mnafaa kuwa mnaimba saa hii jamani. It is a backsliding church that lessens the distance between itself and the papacy. Ati ni kanisa ambalo limeasi ndiyo linapunguza ile utofauti ama distance kati yake na nini? Na papacy. Ni makanisa ambayo imeasi. Lazima watu wa dini waweze kuangalia Bible na waweze kuangalia the great controversy. Wasije wakawa katika mstari wa mbele kuweka masheria ambazo na wao pia they will not be comfortable to them as well, eh? And that is why tunaambiwa katika Numbers chapter 23 verses number 9, all religious institutions in Kenya. Weka hiyo watu waone. Soma hiyo. Inasema all religious institutions in Kenya to register afresh and, sikiliza, under strict vetting procedures, task force reviewing laws. Sikiliza, the task force reviewing laws governing churches recommends in reports handed over to President Ruto. Task force, watu wa dini wamerecommend sheria ambazo zitaelekeza dini na ibada. Mshika hapo. Na msikaange kange hivi hivi, hakikisha unasoma soma hizo vitu, maana ziko kwa mitandao, unasoma. Unaona hapa hapo. Mimi nangojea nione vile dini itatumia serikali kucontrol watu. Maana leo imani ni nyingi, si ndio? Si ndio? Si ndio? Si imani ni tofauti. Na mimi sisemi si lazima imani hizo zikuwe katika Biblia, lakini si ni nyingi. Hizi imani zote nyingi, ni kitabu gani kinatumika? Ni Qur'ani, ni Biblia, ni Bhagavad Gita ya Wahindi? Ni gani itatumika kuamua vile dini itafanya? Kitabu gani itatumika? Umeona hiyo? Uko kitabu gani?
Hesabu.
Eh?
Nabas.
Numbers 23 verse 9. Sikia hiyo.
Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama.
Ehe. Ehe.
Angalia, ni watu wakao peke yao,
Hey. Kumbe watu wa Mungu, maandiko yanasema ni watu wakao peke yao.
peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Ehe. Nini itafanyika wakati watu wa Mungu wameamua kukaa kivyao? Wakati hawataki kuhesabiwa kwa sababu ya freedom of conscience, pengine imani yao, pengine mafundisho ya Biblia vile wanayoyaleta yanawakwaza watu, si ndio? Si ndio? We are rekindling the persecutions of the Old Testament and the what? The Dark Ages. Kwani Yohana wa Patmo aliambiwa nini katika Revelation chapter 6 verse 9? Angalia hii. Aliambiwa nini? Umewahi soma Revelation chapter 6 verse 9? Ulikuwa unasoma andiko gani?
Numbers 23 verse 9.
Inasema hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Kuhesabiwa, imani, mafundisho, doctrine. Whatever is uniting the religious world is not biblical truth. Maana tukisema ni Bible truth, hapo hakuna ukweli. Inamaanisha wataleta dogma zao, waseme hapana, hii ndio ukweli, na wale wataki ukweli hatutawatambua. Naona mahali maneno inaenda. Unaona mahali maneno inaenda? Na wacha hivyo, wanapatia Uislamu nguvu ya kuinuka, eh? Hata wao wanakaa kwa mstari wa mbele. Wakati in the sixth trumpet the Ottoman collapsed. Wakati wa the seventh trumpet ambayo ilianza kulia kutoka October 22, 18, baragumu ya saba inapoendelea kulia, tunaona wanapatia Uislamu nguvu. Waongee kama wao, wakae pamoja, si ndio? So wanasema the Islam, Christianity, Hinduism, Buddhism, tukujeni wote pamoja to control religion. Mtihani kweli. Unaona Kenya ninaona? Kuna picha moja ya mtumishi ambayo inaonyesha watu wamepiga picha wote pale, wanasema sisi wote tunakubaliana na hiyo kitu. Mimi nakwambia hakuna siku utaweka mkutano hapa karibuni. Wacha vile wanasaini masheria. Hawataweka mkutano na waseme Yesu peke yake ndiye njia. Na dini inayopeleka watu mbinguni ni ya kuamini Yesu kama mwana wa Mungu. Si unaona sasa hivi wanaweka masheria, si ndio? Zinakuja kuwapiga wao wenyewe. Kabla ya sisi zitufikie, kwanza wao wataanza kunungunika mapema. That was not the best way to go. 538 to 1798, watu wengi waliuawa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo, kwa sababu ya misimamo waliokuwa nayo. Na nitakuonyesha katika Biblia kwamba walipinga kitu kinaitwa church and state, religion and state. Ala? Si kama mnanielewa. Ni wapi kwa Biblia uliona Jeremiah ama Elijah wanaenda kwa wafalme wa dunia kukula pamoja? Wanawekewa kasherehe, wanapiga picha, wanasema tuko pamoja, tutasaidia. Uliona wapi? Look at the apostles. Look at Paul. Mimi nashangaa. Mtu kama Benny Hinn anatoka Marekani, analipiwa jet, anakuja. Prophet. Ana land Kenya. Church and state. Serikali imeandaa mkutano wa Injili. The church is the friend to the state. Inamaanisha hiyo kanisa ama huyo mhubiri, ukweli gani atasema hapo? Atasema. Na kimaliza anaenda na jet private na imelipwa na state. Ni nini atasema? Nataka kutolea mfano kwa Biblia uone vile Ahab alikuwa anasema kuhusu manabii wa Mungu. Wachana na hiyo nimekusomea. Ngoja soma hiyo umalize. Wanasema nini? Utulipishe damu. Tumeuawa kwa sababu tulikuwa tunatetea haki na ukweli. Na maandiko yanasema hata katika siku za Antipa. Mwaisoma hiyo? Katika siku za nani? Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo aketipo Shetani. Hiyo ni Revelation chapter 2 verse 13 to 17. Nasema Antipa, Antipapas, Antipopes walikuwa kinyume cha hiyo system, na wale walikuwa wanaungana nayo walikuwa wamekaa kando. Ndio hawa wanaitwa Antipa. Ukisoma katika Revelation chapter 2. Sasa pale inasema katika Revelation chapter 6 wanadai haki. Sikiliza vile Mungu aliwaambia, soma.
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe.
Ndio.
Wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Subiri, umesikia mahali ulimwengu unaenda? Na hiyo imaanishi tuache kazi ya Mungu. Unajua kwa mitandao naona watu wengine wanaongea hivi hivi tu. Ati unajua sasa twendeni country living, wacha haraka. Mkienda kujificha msituni saa hii nani watahubiri huku? Tunafaa kuwa na hekima. Kazi ya Mungu bado ndio inaanza. Kwanza hii ni showdown kidogo tu hii. Iko sasa mnatishwa na hii kidogo. Hii wacha nini nayo? Hii ni upepo. In every religious awakening, God is always in control. Mungu anajua kuna kazi yake. Anajua ama hajui? Anajua, eh? Mimi Kenya najua ni ya kwamba mahubiri ya nje itaisha. Mjue hivyo. Kwa hivyo mimi naongea na wana matengenezo wote wanaonifuatia. Tutafuteni halls. The Millerite movement exploded into power. Si kwa sababu ya public campaigns. Walikuwa wanaweka tent meetings. Walikuwa wanaweka hall meetings na watu wanajaa, wanafanya lectures kama Yesu. Wanafundisha lectures na watu wanajaa mpaka huko. Kwa hiyo hatutahubiri nje hivi. Na hapa mbeleni wewe unaona vile tunaweka, si unaona hii masheria ishapitishwa. Wewe unadhania tutaweka pale ma projector tena tuweke tuanze kutaja watu? Mnaona tukifanya hiyo? Na wauliza tena, mnaona tukifanya hivyo? Basi ni nini kitafanya tuhubiri? Ni kuweka hiyo mikutano ya nje ama kuweka hall kama hii na tunalipia, tunaita watu, tunaweka hapa? Si tunatumia akili? Haimaanishi hatutawacha kuhubiri ama tuwache. Shetani akileta mbinu hii tunaenda hii nyingine. Kwani atatuzidi akili? Tutawacha ujumbe? Hapana. Hatuwezi kuacha, because the first, second and third angel's messages must go. Tutatumia publishing, tutatumia halls and tents. Tutatumia tent meetings. Tutatafuta manyumba yale makubwa kule town, unalipa. Watu watoe pesa zao tulipe halls. Na tunaalika marafiki katika halls. It is more secure in a hall. Na tunaweka lectures, tunaweka studies, tunaweka prophetic events, tunaonyesha watu. Maana mahubiri ya nje yote inaenda kuisha. Hatutahubiri huko nje, hiyo taachia nomino. Wale wanasema Yesu anawapenda, Yesu anawapenda. Sisi hatuko hapo. Maana hiyo ndio mahubiri ya nini? Evangelicals, eh? Wale wameungana pamoja. Niliona huko Tanzania ati Wasabato wanasema ati AMR Sabbath, ati nini Sabato. Waislamu wamechinja Idul Adha, ati wamealikwa kwa kanisa, ati imani moja, ati hawa ni mandugu zetu tukule pamoja. Wewe hamjaona Tanzania? Na haijafanyika mara moja, haijafanyika mara mbili, inafanyika. Wanaalikana ati religious tolerance, tufurahie ndugu zetu katika imani, tukule pamoja, hata tunaweza kuwa tunaabudu Mungu mmoja, ni vile hatujui. Alafu kidogo kidogo utasikia wacha tuweke religious court, itatusaidia sisi wote tuwe tunaabudu Mungu vizuri. Wanadhania ni kila mtu ataingia hapo. Ya kwanza, ya pili, na wale watakataa kuingia, wewe unaona wataona aje? Hata nyinyi ndio mnafanya bei ya kila kitu inapanda Kenya hii. Nyinyi mnakataa kuungana na wengine. Na ujue Marekani ikianza, nchi ambayo inafuata nyayo za Marekani Kenya ni nchi gani? Afrika ni nchi gani? Nishakwambia na uwezi niambia. Si ni nchi yetu ya Kenya? Aya, sikia sasa Mark chapter 6. Ngoja usikuwe na haraka, karibu nitamaliza. Sikia. Ulikuwa wapi kabla tuende Mark?
Ufunuo.
Hiyo tumemaliza, eh?
Naam.
Aya, Mark chapter 6. Anzia verse 14.
Naye mfalme Herode akasikia habari.
Mfalme Herode ni mfalme wa ufalme gani? Si hata hiyo munijibu. Ufalme gani? Rumi, that is Roman Empire, si ndio? Aliposikia habari ya kwamba habari za Yesu zinaenea, akasema nini? Huyu ni Yohana Mbatizaji niliyemuua. Hebu soma hapo tuone kama ni kumuua alimuua. Endelea.
Kwa maana jina lake
Endelea tu.
Lilikuwa kutangaa. Akasema, Yohana Mbatizaji amefufuka katika wafu, na kwa hiyo nguvu hizi zinatenda kazi ndani yake. Wengine walisema ni Eliya.
Huyu ni Eliya.
Wengine walisema huyu ni nabii.
Soma verse 21 sasa.
Hata hapo ilipotokea siku ya kufaa.
Sikiliza Herode huyo.
Na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake.
Na mimi nataka musikie hapo. Sikukuu ya kuzaliwa kwa nani? Si ni sikukuu yake? Nani ameweka hiyo sikukuu? Herode ni mfalme ama anasimamia kanisa? See, that is the state. Ameweka sherehe, si ndio? Halafu
alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari.
Kwa hivyo the state ikipanga party, sawa? Anaalika wakuu. Wanaalika viongozi wa state hao wanakuja kwa hiyo party. Endelea.
Na watu wenye cheo wa Galilaya.
Ndio hao.
Ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza.
Binti. Mama yake ni nani? Huyo binti aliitwa nani?
Herodia.
Wewe. Binti aliitwa Salome. Mama yake?
Herodia.
Kwa hivyo kuna Herodia, kuna binti yake, na kuna Herode, na kuna wafalme na wale wakuu wamekuja kwa sherehe. Sasa binti kazi yake kwa hiyo sherehe. Wewe unaona ni nini? Huyo binti si yeye anaingia hata yeye acheze cheze hapo. Yeye kazi yake ni kuentertain the state, eh? Sawa? Like mother, like daughter. Wewe unadhania mama yake wakati akiona binti yake anacheza cheza, mama yake amefurahi ama anacheka ama analia akiwa huko? Si amefurahi? So Salome katika hiyo mchezo ambayo shetani amepanga hii dunia, na atatumia mbinu zote ili hiyo mchezo ifanikishwe. Ataleta the state, the governors, the big people of the state, sawa? Katika hiyo mkataba, si ndio? Weka hiyo picha. Ataleta the state. Ataleta wakuu wa state. Sawa? Na ataleta Salome. Salome anasimamia mtoto wa ule mama kahaba. Unaona mama kahaba ako huko nyuma, yeye hayuko hapo. We. Mama kahaba yeye ako nyuma ya curtain, yeye anangojea, yeye anaangalia. We, nani aliandaa chakula? Hiyo vitu wanakunywa hapo, nani ameandaa? Nani ameandaa? Si ni huyo mama ako huko nyuma ya curtain? Herodia. Herodia. Si ni Herodia? Kumbe Herodia ndiye ako huko nyuma. Anataka church and state zikunywe pamoja na zifurahie, ziweke sheria za kumwangamiza nani? Yohana Mbatizaji. Unaona? Sasa Yohana Mbatizaji kumbe na yeye ako pale. Freedom of conscience yake imehudumiwa. Kwa nini? Alisema hiyo ni uo. Sasa dhamira yake inahujumiwa. Kakamatwa. Si ati alikamatwa maana alisema uongo, ilikuwa ukweli. Umeoa mke wa ndugu yako, wewe ni mwanamke kakamatwa. Alafu Salome anaingia. Hapo nataka ukiweka mapicha. Salome. Salome is a symbol of the religious world. The Protestant churches wameungana pamoja na dini. Wanakuja. Hata wao wanakuja ku entertain the state, eh? Kusema ukifanya hivi tutafurahi hivi, ukifanya hivi tutasema wo. Unaona? Ukifanya hivi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, task force, task force, fanya hivi, fanya hivi, weka sheria, ndio wana entertain. Unaona? Cheza cheza hapo. Na sasa hiyo wanacheza. Unasikia ongeza kikombe ingine ya mvinyo. Mvinyo ni ya nani? Si ni yule mama ako huko nje ya curtain, anaitwa Herodia. Si mvinyo ni yake? Yeye kazi yake ni anasongesha curtain, anachungulia, anaona kama wamelewa na mvinyo wake, anarudisha. Inaitwa the Roman papacy. Mjanja kweli. Unaona hivi vitu yote inaendelea Kenya. Anajua, si ati hajui. Yeye ni kuchungulia kuangalia. Wameshaelewa. Ama niongeze? Na ni kanisa gani haijaingia hapo? SDA wameshaingia? Hata nimemuona huko kwa nini? Kwa ile forum ya kusema nini? Digital ID nimeshawaona. Hata wao washaelewa.
Ama niongeze ingine konk. Anajificha hapo nyuma. Church and state. Who is controlling the events from behind the scenes? Nani anaongoza hayo matukio akiwa nyuma? Herodia. Herodia anasimamia the Roman papacy. Yule mtumishi atuwekee mapicha pale. Watu watuelewe. Watu watuelewe kwamba hii movement, Mungu hayupo. Mungu hayupo kwenye hiyo movement. Hawezi kuwa. Nitakusomea saa hii Isaya. Okay? Nitakusomea. Ulikuwa wapi? Endelea. Sasa Herodia akaingia kucheza. Herodia, Salome ameingia kwa mchezo, hata yeye anakunywa kapombe kake anaweka kando, yeye ni kucheza. Wale wanalewa. Herodia ako nyuma ya pazia. Yohana Mbatizaji anangojewa. Sasa wakishalewa hata hawaelewi vile wanasema, ati hata zile sheria tuliweka ambazo hazibadiliki. Unaona aje? Ule hataki kuungana na sisi, siku zote huwa anaongea kinyume chetu. Mnaona tumfanye aje? Hebu endelea usikie.
Akampendeza Herode na wafalme walioketi pamoja naye karamuni.
Kwa hivyo makanisa, religion, Salome watawapendeza serikali. Wanapendezana, eh? Tumefurahi sana. Hata wacha tuweke Commission of Religious Affairs, serikali ndio itakuwa inawalipa. Umesikia hiyo? Serikali ilipe kanisa ili kanisa ipate nguvu ya serikali. Na mimi waje nikwambie, si ati ni mambo ya Shakahola, hiyo iliisha. Kuna mambo. Hii mitandao iko na vitu bwana. Unataka wewe na hawa, hii inaitwa religious intolerance. Hii mambo funga hiyo. Funga. Lakini naye Mungu ni nani? Amelala? Wewe. Malizia pale tuone mahali tutafinyia break.
Mfalme akamwambia yule kijana.
Mfalme amelewa, anamwambia Salome. Mfalme, the state is speaking to the church. The state, Herode, anaongelesha dini. Sikia, anamwambia nini?
Niombe lolote utakalo nitakupa.
Kaeni kwa hiyo kikao mulete pendekezo lolote, tutawasaidia. Kwisha. Mnataka financial backup, tutawapatieni. Mnataka mahali mtakutana, mkule pesa, nitawalipia. Tumetenga pesa ya hiyo. Hata tushatenga. Tuombeni lolote tutawasaidia ili mambo ya religion ikue vizuri. Leta Muislamu hapo, leta Muhindi, leta Mokorino, leta Msabato, leta Mkatoliki, eh? Haya, watatumia kitabu gani kuamua mambo ya religion? Hao wote. Ni gani itatumika? Wewe. Ni kitabu gani itatumika hapo? Yesu akasema vya Kaisari mpeni Kaisari, aende shughuli zake. Na vya Mungu mpatieni Mungu, tufanye kazi ya. Yaani kwa kifupi, Yesu alisema let Caesar continue with his work and let God carry forward his work. Church and state can never unite in controlling the affairs of religion. Haiwezi. Italeta mgongano, italeta shida. Maana kuna mtu anaamini hivi. Yeye anaamini ukweli huu wa Biblia na anaweza kuexplain. Ukimpatia mic ata explain. Lakini kwa sababu wewe ni theologian na unaona hiyo kitu inakugonga, utaenda kwa sheria ya serikali. Na hii sheria tuliweka inasema huyo mtu asiongee hivyo. Funga hiyo. Serikali tusaidie tufunge ile. Unaona utakuwa unahujumu watu, freedom of conscience hapo. Na shetani atakuwa na furaha, anasema sasa wacha tulete hata alama ya mnyama tuiweke. The mark of the beast. Maliza hiyo tukanyange break.
Akamwapia.
Akamwambia,
lolote utakaloniomba nitakupa.
Kanisa inauliza serikali, utatupatia chochote? Nani anaangalia nyuma ya curtain? Mwanamke wa Revelation 17, papacy, si yeye anaangalia? Maliza.
Hata nusu ya ufalme wangu.
Aya. Ati amesema anaweza patia kanisa hata nini?
Nusu ya ufalme.
Hiyo ni nini? Why would the government propose to give the churches even half of the kingdom to control, so long as they use the power of the state? Hapo kuna mchezo gani?
Wapewe nusu. Unajua nusu ya ufalme maana yake nini? It means that religion will have power. Watakuwa na commission, wakae, wapewe kirauni, na wao ndio wanachukua mkono ya serikali, wanaleta mapendekezo na serikali inatimiza. Maliza.
Basi akatoka akamuuliza mamaye.
Yule msichana religion. Sikiliza hapa ndio namalizia. Wakati miunganiko ya dini inakuja pamoja, si kwamba wanakuja pamoja kwa sababu kuna ukweli. Maana point ya kwanza ni kitabu gani kitatumika kuamua. Ni Qur'ani ama ni Biblia? Mkisema ni Qur'ani inagongana na Biblia, watatumia kitabu gani? Inamaanisha vitabu vyote vya dini vitawekwa kando. Sasa wanaanza kutumia mawazo. Na mnaona hivi na enyewe. Inamaanisha vitabu zote za dini zitawekwa. Hiyo ndio inaenda kufanyika. Hakuna kitabu ya dini itaamua religious unity. Hakuna. Hata ukisema wacha tuchukue zile points ambazo tunaelewana. Hayaanza na salvation. Jesus is the only way. Kitabu gani itatumika hapo? Kwa hiyo koti? Si wao watakuja wazushe Waislamu. Mmetumia Biblia sana. Sasa tuwekeni Korani. Na Muhindi akitokea, hata tuko na Bhagavad Gita. Sasa mmetumia hizi zenu sana. Hamuoni mnatulemea. So ndio wapate common ground. Nini itakuwa? Nini solution gani? Hizi Biblia zote na hizi vitabu za dini tuweke pamoja, tuweke tu sheria ambazo ni mzuri mzuri zile tunao, bila kutumia hizo vitabu zile tunaona. We. Alafu ni nani anasherehekea huko nyuma? Yeye hayuko hapo. Kuna yule hayuko. Wakati Salome, Herodia, Salome, Herodia na wale wafalme wanakunywa na wanaweka vitu vyao. Nani hayuko hapo? Herodia, the Roman papacy. Sasa kanisa inasema Salome, Biblia inasema akatoka akaenda kuuliza mama
yake.
Inamaanisha mama ndio ako na final say. Okay. When you see the churches or the religion and the state uniting, remember, na usiwahi sahau ya kwamba the religion will always ask advice from the papacy on what to do. Kitu ambacho wanafaa kufanya, waambie serikali aje, lazima waulize papacy. Msidhanie ati chairman wa NCCK ama hii world wanaongea direct. Hapo mnataka kufanya aje sasa? Mmefikisha wapi? Tufanye aje hapa? Then mumwambie afanye hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye anaenda anasema. Mwishowe itakuwa ni balaa. Kwa hivyo the sixth trumpet tunaona ya kwamba the Ottoman Empire inaanguka. While the seventh trumpet ikianza, tunaona Islam inapewa nguvu na inaingia katika religion na wanasawazisha, wanaweka balancing. Mwishowe wataondoa vitabu zote za dini. Kwa sababu Islam imeingia ikapewa nguvu. Wataondoa vitabu zote za dini ili wakuwe na common ground ya kuweka hizo sheria. Huwezi kuweka sheria hizo kama vitabu za dini ziko, lazima ziondolewe ndio hizo sheria zikuje. Unanipata? Na hapo ndio maandiko yanasema atawafanya wote wakubwa kwa wadogo, walio huru kwa wafungwa, si ndio? Waisujudie ile sanamu, si ndio? Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kuuza wala kununua isipokuwa amekubaliana na hiyo muunganiko, hiyo sanamu, that image. Wale watakataa hiyo watasababishwa kufanya nini? Kuingia katika mateso ya Dark Ages. Lakini kabla ya pale, Mungu ako kwenye usukani na kazi yake. Lazima tuendelee kufundisha watu. Lazima tuweke church tent meetings. Lazima tuweke hall meetings. Hii miji lazima bado ihubiriwe. Kama si lazima tuweke mikutano nje, tuweke mikutano ya halls. Unaona hall kama hii, hii hall ijae watu na lectures ziendelee, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.